Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Juma Lokole.
Msemaji wa Insta, msemaji wa familia ya kina Diamond na Wasafi kwa ujumla.
Msemaji Sasa ameweza bwana kutusanua kuhusiana na issue nzima ya mwanadada Zuchu pamoja na wimbo wake.
Okay.
Tunasema Zuchu bwana anazidi kutikisa mitandao ya kijamii. Sasa hivi mwisho wa siku sasa habari kubwa mitandaoni kwamba mtu huwezi ukatrend bila kumwongelea Zuchu.
Kweli. Zuchu itafikia hiyo point, inaweza kafikia, manake anafanya kwa sababu anafanya vizuri, of course lazima ifikie hiyo hatua.
Yeah. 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 Sasa kwamba huwezi ukatrend bila kumwongelea Diamond.
Yeah. Kwa manake bila Diamond hufiki popote. Zuchu akija atakuja awe star zaidi au jina likue zaidi, akija kutangaza ana mchumba au ana mpenzi. E bana.
Sasa litashuka.
Watu ndo wataanza kumfuatilia. Kusema waje, yani mtandaoni, yani manake, yani kusema Zuchu si nini nini, mpenzi wake mwenye kwa hivi, afu mpenzi wake nawe mtu wa drama drama. Mara anampiga tukio hili, anafanyaje? Zuchu atakuwa anaongelewa, atakuwa ni hatari, lakini sasa hivi kwa sababu au ana matukio na yeye, maana anaonekana yuko Dubai anaogelea na mtoto mwingine.
Kama mpenzi wake au anamsaliti.
Zuchu apigwe kibuti, yani itakuwa ni hatari. Zuchu namuona ambaye sana endapo
Anatoa ngoma zake zile za kulialia.
naye ataanza na waza ni mwingie kwa style gani? Jamaa yuko kula na kula bata. Watu wanaanza connect dot sasa. Zuchu sasa hivi si nini? Lakini huyu Zuchu kweli au kapigwa kibuti kwa sababu
Anaweza kazi kweli huyu. Huyu mwisho wa siku atafukuzwa kwenye record label huyu.
ya mapenzi. Mapenzi yana nguvu sana, unashindwa hata kufanya kazi, unalia.
Na ndio maana hata kina Sallam SK wanasema kwamba tunashindwa kusaini wanawake kwa sababu mapenzi.
Okay, ni watu wa kulialia sana.
Yani unaweza ukashangaa anapata mwanaume anaacha kazi.
Yeah, of course.
Anapata mwanaume kwenye kazi anakuwa haji. Jamaa anaweza nikaamka tu nikasema mimi leo sitaki uende huko kwa nini?
Unajua
Nimekuona mimi. Alafu namuona yule Diamond anakuzoea sana bwana.
sitaki mazoea na of course mwanamke, wanawake kwenye kazi waga wengi wanachukuliwaga na mwanaume atakachokiamua ndo anafanya. Kwa mfano nafahamu DJ Fete kwa ni DJ moja Kraus moja fundi sana, DJ moja kwa ni hatari, kwa namkubali Tanzania nzima. Lakini baadaye alisemekana alipata mwanaume akawa Mwanza kule akaolewa akaacha kazi. Na watu walikuwa wanamkubali na watu waliumia sana. Siku anatangaza kwamba mimi DJ Fete nimeacha kazi. Sasa hivi kwanza naanza kufanya shughuli zangu zingine. Watu waliumia sana kwa sababu alikuwa anampenda. Miongoni mwa watu walioumia ni mimi pia. Kwa mwanamke bana,
Kwa ni mwamba fulani tu alisimama akasema bana A B C D E.
ni bana hivi sitaki mambo ya utangazaji, nikusikie si mara huko nini si nini. Mimi sitaki.
Unaenda kulala studio, nitaaminije kweli uko studio ni unapiga muziki?
Unaenda ya mara weekend unakuwa kule una vibeisha na watu, si oyo mkono juu mikono juu, afu DJ unakuwa sio poa, mwanaume akasimama. Of course alichokiongea Sallam SK kinakuwa ni sahihi kwamba wanawake bana, unaweza kawa naye kabisa umemwamini hapo msanii wetu, afu anakuja mume wake anamchukua, anakuja anapiga simu, mimi bana nimehamia Dubai, kwa hiyo kila kitu chukueni.
Hapo simple tu.
Simple tu, yani anachukua haji, yani kwani si hapo account nimewachia YouTube, nyinyi endeleeni tukumiliki.
Yaani hapo ndo wanawake ndo wanachosha sasa watu.
Kila kitu chukueni, mimi naanza maisha mapya huku.
Simple yani.
Simple. Tuchukue tu kama Vanessa angekuwa naye chini ya record label fulani. Alafu ndo akaja akasema kwamba hivi
Mapenzi alivyomteka hivyo. Anasema anamuita yule ndo hilo. Ni kama malkia.
yeye ndo malkia, malaika aliyemuokoa kwenye
Malaika malaika sio malkia. Malkia ni mwanamke bwana.
Ya malkia ni malkia ni mtu mkubwa sana, malkia wa Uingereza.
Maana yule jamaa yule nani anaitwa?
Yule mume wake anaitwa Rotimi si majina yake.
Rotimi. Ya yaani yule Rotimi yule kwamba alikuwa ni kama vile malaika aliyeshuka kutoka, was an angel aliyeshuka kutoka mbinguni.
Like an angel. Mawinguni akaja kuniokoa mimi.
Sasa hebu assume sasa uko kwenye record label. Sasa acha.
Ya lazima anapiga kibuti, anaambia bana, mimi nimeacha muziki, nimepata angel ameniokoa.
Nitakuwa mimi na podcast tu.
Kwa hiyo mimi si mambo ya muziki, mniache. Kwa wanawake na kuwaga na maamuzi haraka sana, sio wa kuamini.
Sio kuamini.
Yesu akasema ishini nao kwa akili sana, maana watu hawa hawaeleweki.
Sasa hapa naona Juma Lokole akaja akaandika amemposti Zuchu akiwa nambari 1 pale.
Okay.
Naona hiyo ameposti jana hii, au sio?
Yeah.
Akaja akaweka kwamba one day views 900,000.
Yeah. Ilikuwa ni one day views 900,000.
Views 913,000.
Da, hatari.
Maana yake yani one day kukamilisha 1 million.
Ilikuwa ya kamisha 1 milioni jana.
Unaona? So akaandika kwamba unaona amesha subscribe na kusubscribe bwana. Lakini haja turn on notification.
Yeah, maana yake atajua labda ajui sheria.
Sasa akaja akaandika kwamba hii ndio maana halisi ya msanii mkubwa Zuchu, anasimama yeye na akaunti yake ya YouTube mwenyewe. Hii ndo maana halisi ya msanii mkubwa Zuchu, anasimama yeye na akaunti yake YouTube mwenyewe. Kampuni kazi yake ni kusimama na promo tu, na matunda tunayaona kwamba kampuni ni kusimama na promo tu basi na matunda tunaona.
Okay. Promo, yani kufanya promotion.
Akasema kwamba YouTube ya Zuchu imechangamka sana. Baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana.
Okay.
Kwanza anasema kwamba ila cha moto mnakiona kutwa kupiga promo kulazimisha kutrendi. Anasema kwamba ukoo wa panya wote wanapewa hela mshinde YouTube, yaani mnajitekenya alafu mnacheka wenyewe. Acheni nyimbo iende yenyewe, kama kweli mnajiamini tuwaone.
Kwa maana yake wanatoa pesa ili watu waingie YouTube kwenda kuangalia. Kweli kuna mtu wa hivyo kweli anaweza kufanya kitu kama hicho? Yaani kwamba unajua kwamba kwa panya mnapewa pesa mshinde YouTube. Acheni ngome tembee yenyewe.
Ko panya manake
Ni watu yani ukoo wa panya yani anawachukulia watu wanapewa hela waingie YouTube wakaangalie wote ingie angalieni ili amna, sidhani kama kuna msanii wa hivyo kufanya hayo mambo ya hivyo.
Anasema kwamba Karima Story kwa anasema kwamba Harmonize kitu ambacho anakosea hawajali watu wa mitandaoni.
Okay.
Anasema kipindi Diamond anatoka alikuwa mpaka watu wananunulia simu,
Wale wa mtandaoni
watu wanatumia vocha bwana, promote ngoma, fanya juu chini,
fanya juu chini. Anaangalia wale watu ambao wana followers wengi lakini.
wana nguvu.
Okay.
Unaona, anawapa pesa, promote, yani promote. Hizo ni technique ambazo Karima Story alikuwa anasema, alikuwa anamwambia Harmonize kwamba Harmonize yeye anachokosea anakaa mbali na watu wale ambao wanaweza wakapromote ngoma zake zikaenda mbali.
Mashabiki. Maanake alikuwa anataka Kali kwa sababu Kali naye ni mmoja wa watu wakubwa sana.
Kwa kweli alikuwa anataka chochote.
Angushe mpunga pale.
Unajua ni janja janja tu hizo tunasema.
Yeah, sure. Lakini kuna mimi kwa hiyo maanake kumbe ukiwa msemaji wa Insta unaweza chochote unapata.
Okay?
Ukiwa msemaji mkubwa wa Insta unakula pesa kwa wasanii wengi.
Unapata. Watu wanataka waposti ngoma zao bwana.
Ngoma kitu kipya cha Alikiba kimeingia mtaani aisee, bonge la ngoma aisee, kaangalia nimewekea pale kwenye bio yangu, nimewekea link pale ingine moja kwa moja. Harmonize katoa ngoma yani unakula hela pote. Akishinda kujua ile shabiki wa nani sasa hapo ndo mara pili upewi dili.
Kuna mwingine anasema kwamba aimbe bila kumshirikisha Diamond halafu nyimbo zitrend hivyo kama kweli anaweza.
Lakini Mauzauza alitembea yupo alikuwa na ile wana nisamee ilitembea.
Mbona anaimbaga? Mbona anaimba? Sio mauzauza tu wana. Zote.
Yaani ngoma zake zote, yani ile alishapokelewa, ameshakubalika.
Yaani yule kashaenda.
Kashaenda hivyo, Mtanzania mwenzetu katuacha hivyo. Yaani yeye yuko kwenye level ya uchumi wakati tayari kashafika, wengine bado tunajikongoja.
Eti Mtanzania mwenzetu katuacha tayari.
Katembea kabisa huyo tayari. Zuchu asili sio mwenzetu. Yaani Zuchu unaona mshangaa mshahara wake unakuja kupokea sasa hivi, anapokea hata maemu ya kutosha. Gari analo kishapewa na bosi. Yaani nini sasa anawaza sasa hivi? Maana kila kitu anacho. Yaani ateteleshwe na kitu chochote na maisha mengine burudani kabisa.
Kweli kabisa.
Yeah.
Mwingine huyu hapa anasema kwamba mwizi hana aibu, ila Mungu ni Mungu tu. Pole pole ndio mwendo, si haraka. In everything you do, just know there is an end. Hey, jamani, kafanya nini tena?
Kafanya nini jamani? Na kashaelewesha kwamba yule kaimba kitu kingine na mimi nimeimba kitu kingine, ni vitu viwili tofauti kabisa jamani. Mashabiki msimwandame mtoto wa watu.
Lakini watu hawaelewi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.